Mamlaka kupitia National Herbarium imeendelea kukusanya, kutambua na kuhifadhi aina mbalimbali za mimea ipatayo 1270. Kwa hiyo hii ni mimea ambayo inakusanywa kutoka maeneo mbalimbali, inahifadhiwa pale kwa ajili ya rejea za watafiti, kuifanyia utambuzi, kujua ni mimea aina gani tulionayo. Hii ni muhimu sana hasa katika uhifadhi wa bioanuwai ya nchi. Pia mamlaka imeweza kukusanya jumla ya sampuli hai 400 za nasaba za mimea aina mbalimbali na kuhifadhi katika benki ya mbegu. Pale tuna benki ya mbegu ambayo inaitwa National Plant Genetic Resource. Kwa hiyo aina mbalimbali ya mbegu zimehifadhiwa pale kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini pia kama nilivyosema kuhifadhi bioanuwai ya nchi. Na watafiti ambao wanafanya tafiti kwa ajili ya kugundua aina mbalimbali za mbegu wanatumia ile. Lakini pia kwa mfano kama mnajua kuwepo kwa visumbufu vya mimea kama vile magonjwa yanasababisha kupotea kwa mbegu. Sasa ile inakuwa ni kama benki ya mbegu kwamba hata kama ikipotea kwa mkulima inakuwepo pale na siku yoyote inapohitajika inachukuliwa. Kuna aina ya mimea ambayo haiwezi kuhifadhika pale kama vile miwa, migomba, mihogo na viazi. Mamlaka imewezesha jamii sasa kuundwa kwa benki za saba za mbegu za asili vijijini katika wilaya ya Karatu pale. Na pia mamlaka imefanya tathmini ya sampuli 300 ili kuwezesha upatikanaji wa mbegu za asili zenye sifa zinazohitajika ili kuwezesha ugunduzi wa aina mbalimbali za mbegu. Kwa hiyo mamlaka pia imeendelea kutambua njia ya kudhibiti magugu ikiwa ni pamoja na njia za kibiolojia. Magugu haya ni magugu vamizi kama gugu karoti, gugu kongwa ambayo inaathiri mifugo. Kwa hiyo mamlaka imeshabaini njia mojawapo ya kiuatilifu ambavyo kinafaa kudhibiti magugu hayo kama vile 2,4-D, triclopyr na glyphosate, lakini pia na wadudu rafiki kama vile Zygogramma bicolorata. Hao ni wadudu ambao wanakula hayo magugu, kwa hiyo wanatusaidia kuwa na udhibiti wa kibiolojia ili kupunguza matumizi ya viuatilifu. Lakini pia kama mnavyojua kuna mdudu mharibifu sana wa mazao kama nyanya anajulikanaye kama kantangaze. Kwa hiyo mamlaka imetoa mafunzo kwa wakulima 3,100 na maafisa ugani 900 jinsi ya katika matumizi ya mbinu ya kudhibiti mdudu huyo kwa kutumia mtego maalum uitwao kama double door bucket movement mass trapping technology, ambayo ni ndoo maalum ina kiuatilifu ambacho kinawavutia wao wadudu, alafu wakiingia mle wanachukuliwa na maji ambayo yamechanganywa na sabuni. Ni mtego ambao ni rahisi kabisa wakulima wanaweza kutengeneza, hauna gharama. Kwa hiyo wamefundishwa, lakini kwa kutumia huo mtego saidia kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la nyanya. Pia mamlaka inafanya ukaguzi, inatoa mafunzo kwa wakaguzi wa mimea na mazao waliopo katika mipaka ya nchi. Kwa hiyo tunawapa ile miongozo ya kufanya ukaguzi.
Mazao kama mahindi, maharage na mchele ili kudhibiti ubora wake. Na pia jumla ya wakaguzi 72 wa afya ya mimea kutoka vituo vyetu. Sisi tuna vituo kwenye mipaka yote, kwa hiyo nao pia walifanyiwa ukaguzi, kwa maana walioko Rusumo, Kabanga, Mtukula na mipaka mingine. Pia mamlaka imefanikiwa kudhibiti mlipuko wa viwavi jeshi vamizi, yani fall armyworm. Kwa hiyo mamlaka imetoa viuatilifu lita 81,563 za Professional Force ambazo zimesambazwa katika halmashauri mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti viwavi jeshi vamizi. Lakini pia kuna lita zingine 561 za kiuatilifu kingine vijulikanavyo kama chlorpyrifos na cypermethrin zimesambazwa katika halmashauri wilaya ya Kilosa huko kwa ajili ya kudhibiti. Kwa hiyo mamlaka imewezesha udhibiti wa viwavi jeshi vamizi katika maeneo mbalimbali na tunaendelea na hilo zoezi. Pia sambamba na hiyo na utoaji wa viuatilifu, pia jumla ya wakulima 2987 na maafisa ugani 16 katika kata 16 za halmashauri ya wilaya ya Kilombero walipewa mafunzo na mbinu mbalimbali za kudhibiti viwavi jeshi vamizi. Kwa hiyo mafunzo haya yanaeleza jinsi ya kudhibiti au viwavi jeshi wakiwa katika hatua mbalimbali za ukuaji. Pia mamlaka imefanya usajili katika kuelekea au kupunguza matumizi ya viuatilifu. Mamlaka imefanya usajili wa wadudu rafiki aina 11, na matumizi ya wadudu rafiki hawa husaidia kupunguza matumizi ya viuatilifu ya viwandani. Au inaitwa biological control, yani ni mdudu ambaye anakula visumbufu vya mimea kama vile magugu na kadhalika. Pia mamlaka inafanya ukaguzi wa mazao kama nafaka ambayo yanaingizwa hapa nchini, na kwa kipindi hiki mamlaka imeshafanya ukaguzi wa tani 5,300,000 za mazao ya nafaka, bustani, mizizi, mbegu za mafuta katika vituo vya mipakani, bandarini na viwanja vya ndege. Na ambapo pia jumla ya vyeti 29,000 vya usafi wa mimea kwa ajili ya kuruhusu mazao kusafirishwa nje ya nchi ilifanyika, na vyeti 3,359 vya kuruhusu mazao kuingia nchini vilitolewa. Kwa hiyo tunakagua hayo mazao yale ambayo shehena zinazokuja na zile ambazo zinapelekwa nje. Lakini pia mamlaka imefanikiwa kudhibiti mlipuko wa panya. Mamlaka inadhibiti mlipuko wa panya katika mikoa mbalimbali, na jumla ya eneo la ekari 122,190 liliokolewa dhidi ya uvamizi wa panya. Na pia sambamba na hilo, mafunzo ya namna ya kuwatambua aina ya panya na mbinu za kudhibiti yalitolewa kwa wakulima. Mamlaka pia imefanikiwa au imewezesha kudhibiti inzi wa matunda. Kuna hao inzi ambao wanaharibu matunda kama vile fruit flies ambao wanasababisha kuanguka kwa maua, kwa mfano kwenye maembe. Kwa hiyo mamlaka imefanikiwa kwenye udhibiti katika eneo hilo, na kwa kufanya hivyo jumla ya lita ya viuatilifu 585 Zilisambazwa katika wilaya mbalimbali nchini ikiwemo Muheza, Handeni, Morogoro mjini, Morogoro vijijini, Bagamoyo, Pangani kule, Ubungo, Shinyanga na kadhalika. Pia mamlaka yetu inafanya kazi au ina jukumu la kudhibiti ndege waharibifu wa mazao ya nafaka kwa maana ya kwelea kwelea. Kwa hiyo mamlaka imedhibiti aina ya kwelea kwelea, na najua kwelea kwelea ni yale makundi ya ndege, inakuwa makundi makubwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki imeweza kudhibiti makundi ya kwelea kwelea au aina ya nani kwelea kwelea milioni 227 na kufanikiwa kuokoa tani 1,056 za mazao ya nafaka ambayo yangekuwa yameharibiwa na ndege hao. Udhibiti huu umefanywa katika mikoa ya Tabora, Geita, Mwanza, Arusha, Manyara kwa kutumia ndege maalum kutoka shirika la kilimo na chakula duniani, yani FAO, na ndege nyingine kutoka shirika la kudhibiti. Kwa hiyo pia mamlaka imeweza kudhibiti nzige wekundu wale ambao pia na wenyewe ni waharibifu wa mazao kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la kudhibiti nzige wekundu, yani International Red Locust Control Organization. Mamlaka imefanya ufuatiliaji pia kwenye mazalia ya asili ya nzige wekundu. Mfano, jumla ya hekta 195,150 zilifanyiwa ufuatiliaji kwa njia ya anga, kutumia ndege maalum, kutumia helikopta na kubaini hekta 1,000 zilikuwa na viwango vikubwa cha hao nzige na walinyunyiziwa na kuangamizwa. Katika kutekeleza majukumu yetu zipo changamoto. Changamoto mojawapo ni uelewa mdogo wa wakulima na wadau wengine juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwa hiyo elimu juu ya visumbufu na mimea na namna ya kudhibiti hivyo visumbufu. Kwa hiyo unakuwa na uelewa mdogo, na ndio maana tunaendelea kuwajengea uwezo wa katika eneo hilo. Lakini changamoto nyingine ni kuwepo na wauzaji wa viuatilifu na mazao ya mimea.